Huduma za jamii. Tulisema tutajenga barabara. Nimeamua kuja na utaratibu maalum wa ujenzi wa barabara. Unapojenga barabara kwa pesa ya bajeti tutachelewa. Nikauliza, kwani kwenye fedha za bajeti tunaweza tunapata ngapi? Kama tunapata milioni 10 mathalan dola milioni 10 kwa mwaka, badala kutumia 10 10 kwa miaka 20 au kwa miaka 10 ambayo ni milioni 100, kazi ya kufanya miaka yote hiyo tukope dola milioni 100 leo, zijengwe barabara, halafu tuwe tunalipa polepole kwa miaka 10. Hiyo ndio mpango tunaokuja nao hivi sasa hivi tunavyozungumza. Kuna mpango wa kujenga barabara kuu kilomita 200 na barabara za ndani kilomita 200. Maji kadhalika. Leo naambiwa hapa kwamba tangu barabara hii imejengwa huku hakuna maji. Nimewaita ZAWA nikawauliza kwa nini hakuna maji? Wasema kulikuwa tunasubiri barabara ijengwe. Miaka miwili ya ujenzi wa barabara. Barabara ikijengwa inajulikana upana wake, pembeni kwenye mitaro inajulikana upana wake. Kwa nini usiweke baada ya hapo? Unakaa miaka miwili unasubiri barabara ishe, watu hawana maji. Hapo hakuna uwajibikaji, hapo hakuna nidhamu ya fedha, hapo maana yake lazima tuchukue hatua kali. Ninavyowaondoa hawa wakuu hawa wazeko, wazawa, wanani, na nitaendelea kuwaondoa, mtasikia. Sifanyi hivyo kwa chuki, wala sifanyi hivyo kwa kusema mimi namkomoa mtu. Nafanya hivyo kwa sababu watu hawawajibiki. Hivi kweli tukiwa tunajenga barabara inachukua miaka miwili mitatu, si wengine watoa huduma za maji tusubiri miaka mitatu ishe ndio tuweke maji? Haiwezekani mambo kama hayo. Kwa hivyo mtambue kwamba nikitumbua nina sababu.